Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Chanzo cha ajali hiyo ya lori ambalo namba zake za usajili zilizopatikana ni T 717 DDC, lakini ambalo ilikuwa na tela namba T 645 CAN aina Scania. Sababu ya ajali hii bado haijajulikana, lakini wapo mashuhuda ambao wanatoa taarifa mbalimbali kuhusiana na tukio hili. Kuna wanaosema kwamba lori hilo lilianza kuyumba baada ya kumkwepa dereva wa bajaji, lakini kuna wanaosema kwamba lilianza kuyumba baada ya kumkwepa dereva wa bodaboda. Kwa hiyo ziko scenario hizo mbili ambazo tunazifanyia kazi, lakini kimsingi mpaka sasa hatujajiridhisha na chanzo halisi cha ajali hii mpaka pale uchunguzi utakapokuwa umekamilika na kuweza kujua sababu za msingi za ajali hii kutokea. Lori hili kama unavyoliona likitokea Dar es Salaam kuelekea huku bara, hatujui ilikuwa inaelekea barabara ya Mwanza au barabara ya Iringa. Lilipofika hapo baada ya kuyumba, unaona lilipoteza uelekeo na kuanguka upande wa kushoto wa barabara na kugonga mti. Sasa mti huo ulipogongwa, wapo wanaosema kwamba dereva na kondakta walibanwa kwenye cabin. Sasa kuna watu wawili walijitokeza ili kuwasaidia kuwatoa, lakini wakati wakiendelea kusaidia kuwatoa, zipo taarifa kwamba kuna watu wengine walikuja wakafungua zile vifuniko vya yale matenki ya mafuta kwa nia ovu. Sasa baada ya kufunika, basi mafuta yalianza kutoka na kumwagika. Hapa pembeni kuna vibanda vya kina mama ntilie ambavyo walikuwa wanaendelea na shughuli ya upishi. Inawezekana moto huo baada ya kufika maeneo yale ambayo kuna vibanda ambavyo vilikuwa wanaendelea na shughuli ya kupika, basi pale ndipo moto ulipoingia kwenye mafuta na kwenda moja kwa moja hadi kwenye matenki na kuweza kusababisha madhara kwa watu wengi ambao walikuwa wamefika kwenye eneo la tukio. Lakini pia kuna wanaosema kuna waliokwenda eneo ambalo kuna beti kwa lengo baya la kuziba zile beti na ndipo mlipuko ulipoanzia. Kwa hiyo kuna scenario hizo mbili pia. Lakini la msingi hapa tunaloiona kubwa, yako mabaki ya madumu ya mafuta mengi ambayo yanaonekana kuungua katika eneo la tukio. Hii ikiashiria kwamba kulikuwa na matendo ya kihalifu ambayo yalikuwa yanaendelea katika tukio hili, yani matendo ya wizi wa mafuta katika eneo hili ambayo sasa utaona ndio yalisababisha madhara makubwa kwa hawa waliofariki, lakini pia waliopata majeraha. Kama unavyoiona limelindwa ili lisije kuwa na madhara mengine zaidi ya hapo. Askari polisi wametanda pembeni kote huko kuhakikisha kwamba hakuna mtu anaweza kuingia kwenye eneo la tukio, kwa sababu wanaweza kaingia na tukio jingine likatokea. Bado kwenye matenki kule kuna mafuta, hatujui atakayekuja, labda anavuta sigara, moto mwingine ukalipuka na kuleta matatizo. Kwa hiyo ndio maana tumelizunguka eneo la tukio, lakini kwa msingi mkubwa mmoja, upelelezi, ili tuweze kugundua chanzo cha tukio ni nini. Operation inaendelea, yaani pamoja na kushughulikia eneo la tukio, lakini zipo shughuli za kioperesheni zinaendelea huko.
Mmeyakuta madumu ndani?
Mpaka sasa hivi bado hatuna taarifa za madumu yaliyopatikana, lakini kama yatapatikana tutakupeni taarifa. Nitoe wito, tukio hili kama hili liliwahi kutokea kule Mbeya miaka ya nyuma, na watu wengi walipoteza mafuta, si kwamba moto tu uliwafuata, bali wao walifuata ajali kwa lengo baya la kujipatia kipato ambacho si halali. Niseme tukio la ajali linapotokea ni vizuri watu wakajiweka pembeni, wakaviacha vyombo vya usalama vikashughulikia tukio, baada ya kukimbilia kwenye eneo la tukio, lakini kukiwa na nia ovu, nia ovu yani kujipatia riziki nje ya utaratibu wa sheria. Nitoe wito tena na tena kwa wale wote ambao wataona matukio kama haya yametokea, wakae mbali, kwa sababu unaweza ukataka kujipatia kipato kidogo ukapoteza maisha. Hapa tumepoteza watu wengi sana, na hatujui, inawezekana ajali huwa zinatokea kwa uzembe au kwa bahati mbaya. Hatujui ni lini itatokea sehemu nyingine. Kama watu wataendelea kujitokeza namna hii kujipatia mafuta, matatizo kama haya yanaweza kujitokeza tena. Nitoe wito tena na tena, ajali inapotokea ya namna hii, tutoe taarifa kwa vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo vimepewa dhamana ya kushughulikia matukio, ili matukio hayo yaishe kwa usalama bila kuleta athari kubwa zaidi. Taarifa zilizopo ni kwamba lori hili lilianguka na mafuta hayakuwa yamemwagika.
Kwa maana hiyo, askari ambao walifika kwenye eneo la tukio wangeishughulikia hii ajali na ingeisha salama. Sana sana wale madereva na kondakta ndio wangekuwa wamepata madhara ya majeraha, sio vifo, na wangetolewa, wangeweza kupata matibabu na maisha yao yakurudi kawaida. Lakini badala yake, kwa sababu ya haya yaliyotokea, ndio maana tumepoteza maisha ya watu, tumepata majeruhi kibao. Sasa kuna familia zinakosa ndugu zao, taifa linakosa nguvu kazi na mambo kama hayo. Zipo pikipiki nyingi sana zimeungulia eneo la tukio. Hii inaonyesha kwamba na wenyewe walikuja kujipatia petroli kwa njia ambayo si halali ya maskeli. Na baiskeli pia zipo. Baiskeli pia zipo. Kwa hiyo sio kwamba watu hao iliwakuta kwa dakika moja hii ajali, bali walitoka na kuja kwenye eneo la tukio kwa njia, kwa sababu hizo ambazo nimezisema. Niache ajali kama hizi, yanaweza katokea hata milipuko.
Jamani, habari zenu? Jambo. Poleni na wagonjwa. Najua na ninyi haya yaliyotufika yametufika sisi wote wa Tanzania. Wapo mlio na ndugu zenu hapa, tulikuja kuwaona hawa wenzetu waliopata ajali ya moto. Kwa taarifa niliyopewa na madaktari, wameeleza kwamba wagonjwa 15 wamebaki Morogoro, lakini wale walioungua sana wameletwa hapa, walikuwa 46, wengine wameungua mpaka 90%, wengine mpaka 100%. Lakini tumtangulize Mungu, Mungu ndiye ana nguvu zote. Katika hao 46, watatu wametangulia mbele ya haki, wamebaki 43. Ninawashukuru sana madaktari, wanafanya kazi kubwa sana na manesi, kweli wanafanya kazi kubwa sana. Tumewaona wagonjwa, wapo wengine wanaendelea vizuri, lakini kikubwa sisi kama Watanzania tumtangulize Mungu mbele, tuwaombee hawa wagonjwa, lakini na wale waliotangulia mbele ya haki nao tuwaombee. Na niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, kazi ya ajali tusiwe wepesi wa kuhukumu, tusiwe wepesi wa kuhukumu. Nimefika kule nimewaona watu ambao wengine wala sio wa Morogoro. Yupo mmoja, yeye ni dereva wa tenka, alikuwa anatoka mikoani. Alipofika pale akaona tanka gari limeanguka, na yeye akateremka kwenda kusaidia, lakini ameungua moto, yumo mle ndani. Yuko mwingine alikuwa kwenye gari anasafiri kwenda Mtwara, wala hakwenda kuchukua mafuta pale, lakini naye ameungua, yuko mle. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wa Tanzania, tusiwe wepesi wa kuhukumu. Kutoa hukumu ni kitu kibaya, ni dhambi. Tuvumilie, hili lingeweza likampata mtu yoyote. Lakini kikubwa tuwaombee. Kwa kweli hali ni mbaya, lakini tushikamane katika hili. Ni majaribu ya shetani, na shetani siku zote atashindwa. Sisi tutaendelea kuwa taifa moja. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana madaktari na manesi, kweli wanafanya kazi kubwa sana, wanafanya kazi ya kujitoa kwa dhamira ya kweli kwenye mioyo yao. Kwa hiyo nilifika hapa kuja kuwapa pole na kuwapa nguvu, lakini kuwapa pole wagonjwa wenzetu ambao wako pale. Sisi kama Watanzania tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kuwa taifa moja katika kipindi hiki kigumu cha majonzi, lakini tuendelee kumtanguliza Mungu kwa sababu Mungu ndiye muweza yote. Labda Profesa nimpe aweze kuelezea hali halisi.
Asante Mheshimiwa. Kama alivyosema Mheshimiwa Rais, tumepokea wagonjwa 46 ambao ilionekana kwamba hawawezi kutibiwa Morogoro kufuatana na vifaa na utaalamu ulioko pale. Kwa bahati mbaya, katika hao 46 watatu wamefariki. Kwa hiyo tunao wagonjwa kama Wagonjwa wanane ambao sasa hivi wako chumba cha wagonjwa mahututi ambao wanasaidiwa kupumua kwa mashine, na hii ni kufatana na majeraha walioyapata, kwamba licha ya kuungua pia mapafu yameathirika, kwa hiyo wanashindwa kupumua. Lakini tuna wagonjwa wengi sana kama alivyosema Mheshimiwa Rais ambao wameungua sehemu kubwa sana ya mwili, zaidi ya 70% au 80%, wengine mpaka 100%. Ambacho tunafanya na ambacho tumemwahidi Mheshimiwa Rais ni kwamba tutaendelea kuwapa huduma stahili wanayohitaji, ambayo madaktari watakuwa wamesema kwamba ndio hii tiba wanayohitaji. Kwa hiyo tangu jana, baada ya hili janga kutokea, tulituma wenzetu wataalamu 11 ambao walienda Morogoro wakashirikiana na wenzao na kusort out namna ya kusafirisha hao wagonjwa na namna ambavyo wanasafiri. Na sisi tuliobaki hapa tulijipanga kuwapokea na tumewapokea jana usiku na huduma zimeanza. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tutaendelea kuwapa huduma wanaostahili kama tulivyoahidi na kama tunavyofanya, na tunategemea kwamba wengi watapata nafuu. Asante.
Asante Mheshimiwa Rais, asante mkurugenzi na Watanzania wote. Kama alivyosema Mheshimiwa Rais na mkurugenzi wa Hospitali ya Taifa Muhimbili, sisi kama wataalamu wa Hospitali ya Taifa Muhimbili, madaktari, wauguzi na wataalamu wengine, ni wajibu wetu kuhakikisha kuwa tunahudumia wenzetu hao ambao wote wamepata tatizo hili ambalo kama alivyosema Rais, wengine sio kuwa tu walijitakia, ilikuwa ni bahati mbaya. Hata kule tulivyoenda kuwaokoa, wengine walikuwa wanapita njia, lakini walipata tatizo hili ambalo linaweza kumpata mtu yeyote yule. Sisi wajibu wetu kama watoa huduma, madaktari, wauguzi na wahudumu wengine, ni kuhakikisha kuwa tunawapa huduma stahiki, na sisi tutahakikisha kuwa kila huduma wanayohitaji tutawapa. Tutatenda yale yote ambayo tulio nayo, tuliwasomea, yote ambayo tunastahiki kuwapa wagonjwa tutawapa, na tunaamini kuwa sisi tutawapa yote ambayo wanayohitaji hao wenzetu ambao wamepata janga hili, na Mungu atawasaidia. Tunaamini wataendelea vizuri. Asante sana. Asante Mheshimiwa Rais.
Katika taarifa ya madaktari walichokuwa wananieleza na kwa wagonjwa wengine ambao wameelezwa wameungua nje na ndani, ni kwamba walipokuwa wakivuta hewa, walikuwa wanavuta ile hewa ya petroli, na petroli ni flammable, wanaivuta ndani ikiwa inaungua. Kwa hiyo imeunguza mpaka ndani. Kwa hiyo unakuta ameungua nje na ndani nako ameungua. Baadhi ya wagonjwa wako katika hali hiyo, lakini nimemweleza daktari hawa wagonjwa wote 43 ambao wamebaki hawakujitakia hili, sisi tunashumu ni ajali. Nimewaomba madaktari wawahudumie katika gharama zote, chakula, matibabu, na serikali italipa. Kwa hiyo bili wataleta kwa serikali na tutalipa kwa hawa ndugu zetu. Kwa hiyo chochote watakachokuwa wanadai, kama ni uji, kama ni chai, kama ni mkate, kama ni yai, kama ni hizo antibiotic, any treatment, first class treatment, wawape ili wapone. Gharama zote waniletee mimi kwa niaba ya wananchi wa Tanzania tuweze kuwalipia wote. Haya, dokta, nawashukuru sana tena, endeleeni kuwahudumia wagonjwa.